Kama wewe si first born, toka. Toka, anafanya mambo ya kiroho. Wangeshi, nisomee maandiko inayosema wazaliwa wa kwanza ni wa Bwana, na kufaulu kwao huwa ni ngumu sana. Ukiona first born amefaulu, familia yote imefanikiwa. Lakini shetani anajaribungi sana agonge first born, ndio wengine wote wagandami. Sasa leo nataka kuwafunjia hiyo laana. Waweza kuwa hata mke wako ni first born. Sasa wewe unakula shinda kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ni first born na kufunjiwa hiyo laana. Wapi hiyo maandiko haraka? Ketini kanisa muone kitu nafanya. Utoke hapa umebarikiwa. Aya, Wangeshi. Unaona vile wanapingwa? Nipewe Biblia yangu hiyo iko hapo. Thank you very much mama. Nishikie mic. Na kama uko hapa mtoto wako first born hayuko, usimame tu kwa kiti hapo. We. Yes. Tuwafungue. Uchukue hiyo nafasi ya mtoto wake, si wewe na kuombea. Na kuombea kwa niaba. Rundi wewe kwa madhabahu. Umeipata Wangeshi?
Hesabu 3 mstari wa 12. Mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa katika ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu. 13. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapi.
Punguza, punguza tukisoma kitu kama hiyo. Huyo kijana anaenda na tuko karibu kusema neema. Hebu rundia tena, ketini. Ketini wale mtasimama nikianza kuomba. Keti usikie tu.
Hesabu 3 mstari wa 12. Mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu. 13. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wanadamu na wanyama watakuwa wangu. Mimi ndimi Bwana.
Asema Bwana, yeye ndiye Bwana. Amen. Mumesikia nyinyi ni wanani? Na nyinyi maasha mko hapo. First born, ondokeni mwanzo. Kama hata ni Asha, ondoka tu hii wepo. Hata mimi nataka kukaa kando. Nataka nikae kando. That's why nimeambia hawa wasimame tu, wasiakilishe watoto wao wakiwa wako wapi. Sasa mimi nitakanyanga hapa tu kwa pembe ya madhabahu, sababu mimi si first born. Lakini sitafesi hivi, nitafesi huku sasa. Nisinje nikajiingisha hapo nikapigiwa hapo kwa kunena urongo. Ninafanya kitu kitabadilisha maisha yako once and for all. Nimejitenga kwa nini? Ni kushuka na shuka ili Yesu ainuliwe.
Amen.
Ningejipiga kifua nikasema mimi ni kuhani nitatoka aje? Lakini ninataka Mungu awashughulikie nyinyi Karo.
Amen.
Labda hizo vifungo vya mzaliwa wa kwanza ndivyo vimekuhangaisha hii miaka yote. Soma Gloria.
Hesabu 3 mstari wa 12 inasema, mimi tazama nimewateua Walawi Na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya kila mzaliwa wa kwanza, wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu.
Siuendelee.
Mstari wa 13. Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, watakuwa wangu. Mimi ndimi Bwana.
Oh, hallelujah. Niwekee hiyo worship ungekuwa umeweka. Na mimi sitaki ukanyange hiyo carpet. Ninataka mimi kwa heshima ya Yesu nitii hiyo maandiko. Hawa tunawapeana sasa kwa mikono ya Bwana. Wamepata mapigo huko duniani. Na hizo laana zivunjike. Achilia hiyo kitu mzuri na hiyo worship iwe powerful. Ah, yuko hapa. Ah, yuko hapa. Funga macho. Inua mikono uanze kuomba, wacha kuangalia. We, inua mikono. Amusha huyu ako chini. Amuka. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa sasa.
Yuko hapa.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa sasa.
Yuko hapa.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Simama ni kwa niaba.
Yesu yuko hapa sasa.
Baba, katika jina la Yesu.
Yesu.
Beni, simama kwa ajili ya ule kijana wako. Ninalitukuza jina lako
Yesu.
kwa ajili ya wazaliwa hawa wa kwanza ambao wamepata dhiki ya kutosha, wamepata mapigo ya Kimisri kwa ndoa zao, kwa maisha yao, kwa mapato yao, kwa afya zao wamepata mapigo.
Yesu.
Yesu mwana wa Mungu wasamehe dhambi ya wazazi na vizazi vyote vinne, wasamehe, wasibebe laana. Bwana, unasema wazaliwa wa kwanza wa Israeli ni wako, basi hawa tunawapeana kwako Yesu. Wacha wakutumikia wakiwa wamebarikiwa. Laana zote zinafuatanga mafirstborn, tunazivunja.
Vunja Yesu.
Kemea vizuri, tunazibomoa katika
Bomoa Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Uchawi wote unapatanga mafirstborn, laana za ukoo, mababu na manyanya, milango iliyofungwa kwa ajili ya mafirstborn tunaifungua katika
Fungua Yesu. Jina la Yesu Kristo.
roho ya kuwatesa kwa ndoa, kwa mapato, kwa afya, kimaisha, rohoni, mwilini, tunavunja katika
Jina la Yesu Kristo.
Tunawabariki sasa. Pokeeni baraka katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyesema wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli ni wake, jidhihirishe kwa hawa wana, jidhihirishe Mesaya. Yes, yes. Naachilia moto kwa maisha yenu, Kila laana ivunjike katika Yes, wanaenda chini.
Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Vunja Yesu. Jina la Yesu.
Moto, moto.
Moto Yesu.
Ule mama anje huku, kuja huku wewe, kuja pande hii, usitoke hapo, msaidie wewe ndiye Hatuwezi kanyanga hapo. Hizo vifungo zilizowafunga hawa mafirstborn kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, vifungo kwa uzao wao, kwa mikono yao, kwa maisha yao, katika
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Vunja Yesu. Vunja Yesu. Jina la Yesu Kristo.
laana za uzaliwa wa kwanza zimeondoka katika
Oh yes. Ondoa Yesu. Jina la Yesu Kristo.
na milango ya kuzimu. Yesu funga.
Funga Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, tamka baraka kama kuhani.
Asante Yesu.
Na wewe Yesu ukiwa mzaliwa wa kwanza, wewe Yesu mwana wa Mungu ukiwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu Baba aliye hai, bariki hawa watu, bariki hili taifa, bariki wa utumishi wako hawa wanapokuabudu na kukutumikia, ndoa zao na maisha yao, watoto wao wawe na amani.
Oh yes. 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 Oh yes. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Ndio Yesu. Oh yes.